Mtazamaji wa Red Pro Media, karibu sana kwa wakati mwingine tena. Tumekutana hapa kwa lengo moja tu la kuweza kujadili yale yanayohusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi, siasa, biashara, zaidi tukijikita katika swala zima la maendeleo. Na leo hii tumetembelea katika meza ya duara hapa mjini Kigoma, taasisi ya meza ya duara hapa mjini Kigoma, ambako tumekutana na wadau mbalimbali kwa lengo moja la kuweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea katika siasa zetu za hapa nyumbani Tanzania. Na jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ni kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao uko katika hatua za mwisho, na wiki ijayo tarehe 21 ndio itakuwa kilele cha uchaguzi huo, ambapo itafahamika kama ni Charles Odero ama Tundu Antipas Lissu au Freeman Aikaeli Mbowe ndiye atakayechukua usukani wa kukiongoza chama hiki kwa miaka mingine mitano ijayo. Sasa katika kulizungumza hili tumekuja hapa katika meza ya duara mkoani Kigoma kwa lengo la kupata maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hapa ninaye kiongozi wa taasisi hii ya meza ya duara hapa mjini Kigoma. Atatufahamisha anaitwa nani na atatueleza kwa wajumbe wake ambao umewaona wako hapa kwa lengo la kuweza kulijadili jambo hili kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Juma Idi Abedi, ni mwenyekiti wa muda wa taasisi ya Meza ya Duara katika mada hii ya leo.
Kwa jina anaitwa Hamza Shikuzi na ni mkazi wa kata ya Bangwe na pia ni mjumbe wa taasisi ya Meza ya Duara. Lakini vile vile pia ni washukuru kwa kupata fursa kuweza kuchangia maoni dhidi ya uchaguzi ulioko mbele yetu, uchaguzi wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema, kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe aliyekuwa mwenyekiti muda uliopita na mpaka sasa bado kingali mwenyekiti yao, kinakushukuru, pamoja na huyo mwingine mwenyekiti mwingine Charles Odero. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, wanasema wakati ule wa Musa anatoa wana wa Israeli Misri, aliwafikisha kule jangwani, na baada ya hapo wakati anatimia kuwafikisha kule Kanani, Mwenyezi Mungu akasema hapana, wewe kazi yako itaishia hapa. Mwenyezi Mungu akamteua Joshua ili kuondoa wana wa Israeli pale jangwani na kuwafikisha kule Misri. Kwa namuona Tundu Lissu anaweza kuwa mbadala, kwamba sasa anaweza kuwa badala ya kuwa Joshua, kuweza kulivusha taifa hili la Tanzania au kwenye Tanzania nzima ya kidemokrasia, kwa maana kama chama kikuu cha upinzani Tundu Lissu anakidhi vigezo kabisa kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa nini Tundu Lissu? Unaona mpaka saa hizi imefikia hatua kupitia uongozi wa Bwana Freeman Mbowe, Chadema imepoteza mvuto kabisa, kiasi ya kwamba Chadema ilifikia hatua wananchi walikuwa washakubali kuifia Chadema, lakini leo hata kitisha maandamano leo anakwenda na mwanae. Kwa lazima mtu ujiulize kwamba kuna nini, kwa nini leo imefikia hatua Chadema inaweza kuitisha maandamano na wananchi wasijitokeze kuweza kufia demokrasia. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja kwamba hana mvuto tena kushawishi umma uweze kufanya shughuli ya maandamano. Kwa hiyo na jambo jingine la pili kwamba Freeman Mbowe kwa hapo alipofikia tuseme inatosha, anapasa kubaki kuwa kama mshauri wa chama na sio tena kuendesha demokrasia, kwa maana kama kiongozi mkuu wa chama cha upinzani nchi hii.
Mimi niende tu moja kwa moja. Mimi ni mkongwe wa mambo haya ya kisiasa na ni muasisi wa kupokea haya mageuzi wakati yanaanza, tukiwa bado tuko vijana. Tumeyaona mengi mpaka kuja kufikia hatua ya leo. Wamepita viongozi na viongozi, misukosuko na misukosuko. Mimi kwa kwenda moja kwa moja naweza kusema kwamba kwa dunia ya sasa hivi au Tanzania ya sasa hivi hamna zaidi ya Tundu Lissu ambaye anaweza akajaribu angalau kutusogeza kuutafuta ukombozi. Nasema hivyo kwa sababu hivi sasa ukiangalia hapa Tanzania vyama ni kama hakuna. Tokea Mheshimiwa Magufuli alipovipiga marufuku vyama kufanya mikutano, vilikufa kabisa. Tizama kama huu uchaguzi waliouleta tena juzi hapa, ukiacha ule wa Magufuli uliopita, huu tu wa juzi wa mitaani hapa imekuwa ni balaa tupu. Sasa hivi vitu Hauwezi ukategemea mtu kama Freeman Mbowe kwa miaka leo kama madarakani, vimeshamshinda. Hawezi kuleta ukombozi wa jambo hili. Na hili ni jambo nani Mbowe anaonekana halitaki kabisa. Ila anamuona Tundu Lissu kama anataka kuleta kuutafuta huo ukombozi. Kwa hiyo yeye anakuja tu kung'ang'ania kutaka kumzuia Lissu asilete hayo ambayo anayoyahitaji. Lakini kwa yeye hana jipya.
Kwa hiyo kwa upande wako naamini Lissu anaweza akawa mkombozi.
Yaani Lissu wala hajaficha. Miaka 20 ilikuwa inamtosha sana. Sasa kama 20 imemshinda, hii mitano atapeleka wapi?
Tumemsikia mzee kile alichokizungumza, na moja kwa moja kwa taswira ya haraka haraka yeye amekwisha jionesha wazi kwamba yuko upande gani, yuko upande wa Tundu Antipas Lissu.
Mimi naitwa Juma Kihogo. Nashukuru kwa nafasi hii kwa maana ya kupata taswira ya maoni juu ya mada hii. Kwanza, bila kumkosea heshima kwa maana ya kiongozi Freeman Aikaeli Mbowe, ni kiongozi ambaye amekuwa amefuma watu wengi, kwa maana amepika vijana wengi katika nchi hii ambao uko ndani ya chama na wengine uko nje ya chama, wakihudumu katika serikalini na wengine katika sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo kumkosea heshima, ni kiongozi ambaye amekuwa anatengeneza vijana tofauti tofauti. Sasa basi, inafika wakati sasa wewe ambao tayari umeshapika watu, inabidi sasa upate uzoefu wale ambao umefanyaje, umewapika, kwamba sasa huyu tayari nimeshampika, je, anatosha kufanyaje katika ile misingi ambayo nimempitisha? Kwa mimi moja kwa moja niende kwamba pamoja na kuwapika watu tofauti tofauti, wakiwemo watu mashuhuri pamoja na Lissu mwenyewe akiwemo na wakina Heche, kwa sababu wale moja kwa moja wanakiri kabisa kwamba Mbowe ni mwalimu wao, mwalimu wa siasa. Kwa binafsi yangu kwamba nini hoja sasa kwamba sasa niende na Tundu Lissu, ni hoja zipi ambazo zinanipelekea mimi sasa niende na huyu nani Tundu Lissu, Antipas Lissu? Ndugu mwandishi wa habari pamoja na ujumbe wa meza ya duara, kuna kipindi unaweza ukasema kwamba kuna phase, yani kuna mgawanyiko wa hatua fulani katika za ukuaji. Unaweza ukatoka chini ukaenda katika katikati, lakini ukafika nini kileleni. Sasa pale kileleni kuna issue ya kutaka kufanyaje, kuporomoka. Na ndio taratibu nyingi za kidunia na katika maisha ya kawaida. Unaweza kuanza katika maskini kabisa, ukapanda ukapanda ukafika wakati fulani ambao uchumi wako uko vizuri sana imara. Lakini inafika wakati sasa unafanyaje? Unaanza kuporomoka. Sasa huyu bwana Mbowe ni kwamba kuna wakati fulani alitufikisha kwamba kweli ni kiongozi shupavu. Sasa imefika wakati sasa Mbowe amezoeleka sasa, pamoja na Chadema imezoeleka, ambao kisiasa ni kitu kibaya sana, kwa sababu unakuwa unatengeneza siasa, una imani kwamba siku moja sasa ni ufanyeje, uchukue dola. Sasa ukifika katika kipindi cha kuzoeleka, kwa maana kwamba sasa Mbowe amekuwa ni kiongozi ambaye sasa amezoeleka kwa maana gani? Kwamba hata inafika wakati Chadema inatia maandamano au kudai haki fulani, wale wanachama pamoja na ambao sio wanachama haoni haja tena kufanyaje ya kwenda kule katika sababu ambazo tofauti tofauti. Mfano leo hii labda uchaguzi unafanyika aidha kwa serikali za mitaa, tunatarajia kwamba labda Chadema kama Chadema sasa itachukua nini hatua kwamba aidha kwenda kufungua mashtaka, kwa sababu katiba iko wazi, kama labda sehemu fulani umeonewa, ni kwa nini wapi mahakamani kudai nini ile haki ambayo umepokonywa, kama unaambiwa umepokonywa. Kwa hiyo bwana Mbowe imefika sasa wakati sasa ni kuachia vijana sasa. Sasa kwa leo tuenda Tundu Lissu. Tuenda Tundu Lissu, kwanza kabisa ni mtu mwazi. Tundu Lissu amekuwa akijinasibu waziwazi kukemea mambo ya rushwa. Rushwa ni miongoni mwa adui ya haki katika nchi yote ile au katika dunia. Hata Mwalimu Nyerere pia yeye alishawahi kuongelea kwamba rushwa ni adui ya nini? Wa haki. Kwa hiyo bwana Antipas Lissu ni mtu ambaye anakemea rushwa waziwazi ndani ya chama na nje ya chama. Sio tutakuwa mashahidi kwamba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuanzia uchaguzi 2015 mpaka 2020, nafikiri ni bunge ambalo lilikuwa na nini? Lilikuwa na mshamsha. Lilikuwa na mshamsha kwa sababu ya nini? Kwa sababu chama cha upinzani, kwa maana kwamba chama kikuu cha upinzani kwa maana Chadema kilikuwa na wajumbe wengi katika nini? Katika lile bunge.
Ambao miongoni mwa wajumbe kwa maana mbunge alikuwepo Tundu Lissu. Tundu Lissu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa anasema waziwazi mambo ya rushwa. Je, ni kitu gani kizuri kwa mtu anayekemea rushwa waziwazi ndani ya chama na nje ya chama, alafu leo mtu anamuita kwamba anaongea kwa kuropoka? Kwa hiyo binafsi yangu naona kwamba Lissu ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye ana hoja za msingi za msimamo, ana msimamo. Akisha amua kuzungumzia kitu, anakizungumzia bila nini? Bila uoga wote ule. Kwa nafsi yangu naona kwamba Bwana Lissu ana nafasi ya kutumia zile nyanja zake za nini? Za kufikisha ujumbe, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ni muwazi, lakini pia ni mtu ambaye ni haogopi kusema jambo lolote lile katika wakati wote ule. Kwa hiyo bwana mwandishi wa habari, niseme tu kwamba inatosha. Huyu bwana Mbowe sasa apumzike sasa. Wale vijana ambao wameshawatengeneza wakina Heche wale, huenda wakaoneshe nini ambacho wamejifunza darasani kwa nani? Kwa bwana Mbowe. Kwa sababu Mbowe amerithi hizi chama kutoka kwa Bob Makani ambaye aliachwa na bwana Mtei. Sasa basi ukiangalia ile series yote mpaka sisi tulikofikia, nifikiri kwamba ni wakati ambao ni mzuri sasa huyu bwana Mbowe kupumzika. Lakini hapa pia niongelee kwamba Lissu ni mtu ambaye akiingia kama mwenyekiti wa chama ataenda kurekebisha mifumo ya chama husika, kwa maana chama cha Chadema. Ukiangalia mifumo ya kifedha haieleweki. Haiwezekani tuwe na mfumo ambao hatujui kwamba hii pesa imeingiaje, imetokaje. Sawa bwana. Kwa hiyo lazima tuwe na ile follow up, kwa maana kwamba ule mtiririko mzuri kwamba hii pesa imetoka kwa wanachama na imeingia kwenye mfuko wa chama na imeenda kufanya kitu fulani. Sio kwamba pesa fulani aidha imeingia hivi au imefanya hivi, au tukiitisha labda kama ni uchaguzi au labda ni swala la chama, alafu tunaona kwamba kuna ukata ndani ya nini? Ndani ya chama. Kwa hiyo lazima chama kifike sehemu sasa kijitegemee kama chenyewe, aidha katika kuendesha mambo yake kupitia ni swala nini la kiuchumi, la fedha ambazo zimefanya zimeingia ndani ya nini? Ndani ya chama. Lakini pia hapo hapo ndani ya chama ni mtu Tundu Lissu ni mtu ambaye anaenda kurekebisha mifumo ya uchaguzi. Kwamba sasa hii mifumo ya kanda, mwenyekiti kanda na ngazi zingine ziwe zinaeleweka. Haiwezekani useme kwamba eti uchaguzi wa mtu fulani au wa kanda fulani hauna ukomo, wanaita time limit. Hii ni siasa brother. Sasa kwenye siasa kuna watu kama nilivyosema mwanzo kwamba kwenye siasa kuna mtu unamfuma, anaibukia sasa, unafanya sasa, okay, huyu ameshakuwa, wewe nifanyeje, nimwachie. Kwa hiyo Tundu Lissu katika hoja zake anasema mimi nitaweka nini? Nitaweka ukomo wa nini? Wa madaraka, kwamba kama ni miaka mitano mitano tuachiane, kama ni miaka minne minne tuachiane. Ile inakuwa wazi kuliko hii ambayo haijulikani. Sasa mimi mfano kama mimi labda ndio nimechaguliwa, au sio bwana? Mwenyekiti labda wa kanda ya magharibi. Alafu sasa inafika wakati fulani sasa huyu jamaa hana ukomo wa utawala, au sio? Kwa sababu mwisho wa utawala tunataka kuleta mawazo mapya ndani ya chama.
Labda nikuulize kidogo hapo kwenye masuala ya kuleta kutengeneza mifumo. Juzi nilikuwa namsikia mwenyekiti Mbowe katika katiba ya Chadema ambayo ni toleo nafikiri la mwaka 2019, si ndio? 2006. Lissu ameshiriki kwa asilimia kubwa katika kutengeneza hiyo katiba. Kwa nini leo hii inaonekana kwamba katiba ina baadhi ya vipengele ambavyo havifai na pengine ndio imekuwa hoja yake ya msingi ya kuombea kura kwa wajumbe? Kwa nini haikufanyika wakati ule? Au alisoma gepo kwamba pengine muda huu nitautumia kwenda kurekebisha hiyo katiba, wakati alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo?
Sasa mheshimiwa bwana, umeuliza swali la msingi na swali zuri sana. Najua siku zote Tundu Antipas Lissu ni mwanasheria mbobevu. Amekuwa rais wa TLS. Si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kipindi Chadema wanaandaa ile katiba, huyu Tundu Lissu yeye alikuwa wapi kutoa mawazo? Si ndio? Tunasema kwamba kila jambo na wakati wake. Kwangu mimi binafsi kwamba na gesi kwamba katika kile kipindi aidha wewe binafsi kwa maana Tundu Lissu alikuwa na wazo fulani la kuweka ile misingi ile, kwa sababu ya mfumo mzima wa kupitisha ile katiba, kama ina wanachama labda tuseme labda ni 60, 30, no, 45 akasema bana hii katiba ipite.
15 wakasema isipite. Sasa kuna kitu kinakuwa kwamba wengi wape, wachache wasikilize. Sasa kama wana wachache ambao labda walikuwa wanasema hapana, hii mifumo ya umesema mifumo ya kifedha pamoja na nini kama na katiba na uchaguzi, kama ile time limit, kwa maana ule ukomo wa madaraka, kama hao 15 ndio walikuwa na hoja kwamba hapana, kwenye chama chetu kiwepo na ukomo wa nini wa madaraka. Sasa hao 15 hawakusikilizwa. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba aidha kipindi kile bwana Tundu Lissu alikuwa katika upande wa ambao hawakusikilizwa katika ile hoja, kwa sababu issue ya katiba sio issue ya mtu mmoja kusimama kidete, hapana, ni issue ya kupigiwa kura, kwamba sasa sisi kama hapa meza ya duara hapa Kigoma kuna katiba yetu ambayo tunatuongoza. Sasa ile katiba haikuibuka tu kama uyoga. Kuna watu waliandaa na ikapitishwa kwamba hichi kipengele toa, hichi weka. Sasa kama kipindi kile bwana Antipas Lissu na wajumbe wengine walikuwa wamesema bwana, hapana, kwenye chama chetu lazima tuwe na time limit, lakini hawakusikilizwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sasa ndio wakati husika sasa wa huyu bwana nani Antipas Lissu kuwezi zile hoja ambazo kipindi kile kufanyaje hazikusikilizwa, na sisi tunaona kwamba ni dunia siasa sasa hivi zimeshabadilika. Najua sasa hivi wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa yani evolve, yani kuzaliwa kama upya. Kitu kinaibuka upya. Kwa hiyo lazima tuendelee na siasa za kisasa. Tundu Antipas Lissu ni mtu aina ya mtu ambaye anakuja kutuvusha katika siasa za kisasa. Yeah.
Mimi naitwa Frenki Ruhasha, ni mjumbe wa meza ya duara ya Tanganyika. Kati ya Mbowe na Tundu Lissu ni nani anayestahili kuwa kiongozi kwa sasa? Kwa maoni yangu mimi anayestahili ni Tundu Lissu, na sio kwa sababu ya jina lake, ila ni kwa sababu ya mazingira halisi ya kisiasa na chama chao. Na katika kutoa haya maoni, jambo la kwanza ambalo ni nadhani ni la msingi kujiuliza, wapiga kura wa Chadema, wanachama wa kawaida na wananchi, Chadema imepungukiwa nini? Ili tukitafuta hicho kitu kutoka kwa wagombea wanaogombea sasa, kwa sababu uchaguzi ni swala la hoja, kwamba kila mtu atakayeingia lazima aadi value ambayo haikuwepo. Sasa katika vitu ambavyo Chadema imepungukiwa sasa, Chadema imepoteza hali ya kuogopeka. Yaani serikali na watendaji wake hawaiheshimu wala hawaiogopi Chadema. Na sababu ya kutoogopa, urafiki kati ya viongozi wakubwa wa Chadema, specifically Mbowe, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi umekuwa mkubwa sana wa kupitiliza. Sasa urafiki unapozidi katika mazingira ya kisiasa pia huwa ina madhara. Na nimegundua urafiki umekuwa mkubwa vipi. Nilikuwa naangalia harambee fulani ilikuwa inaendeshwa Moshi ya kutaka kujenga kanisa. Ile harambee, Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, alipewa nafasi ya kuendesha harambee hiyo kutafuta pesa. Sasa siku ile anawasilisha zile pesa akasema, nimeongea na Mheshimiwa Rais na yeye anatuchangia milioni 150. Hawakuongea naye pale kanisani, waliongea naye anapojua yeye. Na mtu yote akiwa na harambee huwa anawatafuta watu wake wa karibu wamsaidie kama mtu ana jambo lake. Sasa kitendo cha Mbowe muendesha harambee kupewa pesa milioni 150 na rais kwenye harambee ambayo anaendesha, hii ni ishara kwamba mahusiano kati ya Mbowe na rais ni makubwa sana. Sababu ukiwa na sherehe yako unakusanya hela, unatafuta watu wako wa karibu. Sasa kama Mbowe amemfikiria rais wa nchi Mama Samia, ila motive, yani ule msukumo uliompelekea kumfikiria rais, tunaamini ni mahusiano.
Ni mwenyekiti mwenzio wa chama.
Ni rival, mshindani wake, ni mwenyekiti mshindani. Usiache kusema hiyo, sio mwenyekiti tu, ni mwenyekiti mshindani wake mkuu. Sasa kumfikiria Mbowe mheshimiwa rais kwamba anaweza akanichangia na unaenda kumtangaza hadharani, kitu ambacho kinamjenga zaidi rais, hii ni ishara kwamba mahusiano yao ni ya karibu sana. Sasa kwa mahusiano haya wanaoshirikishana kwenye shida na raha, ni rahisi sana kushirikishana kwenye mambo mengine yatakopelekea sasa CCM kupitia kwa rais waamini Chadema ni watu ambao tunawezana kwa sababu tuna watu wetu mle ndani, iwe rasmi isiwe rasmi. Hata wewe ukiwa unashindana na watu kundi lile, ukiwa na mtu wako karibu unamsaidiaga kwenye mambo yake, lazima ujue kwamba kule hakuna shida, kwa sababu nikitaka jambo naweza kulijua. Kwa sababu ni kazi sana Chadema kuendesha harakati kubwa yenye kumwathiri rais na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mbowe, wakati wale watu wanamsaidiaga. Kibinadamu inakaa ugumu. Kama mtu ameweza kuomba hela, umempa milioni 150 kuchangia shughuli yako wewe, maana yake huenda kuna mengine mengi ya shida zenu huwa mnasaidiana na hatujui. Ile ndio ishara. Kwa hiyo urafiki ni tatizo. Kwa hiyo urafiki umepelekea Chadema sasa iogopwi. Na ili kiongozi wa upinzani utangazwe kwa katiba yetu, sababu katiba imekaa vibaya, imetengeneza mazingira ya kutangaza wanayemtaka CCM. Sasa wewe upinzani unatangazwaje? Lazima yapo mambo mawili. Aidha CCM wao wanajua wasipokutangaza ni hatari kwamba wanakuogopa, au kama sio hivyo, au wakikutangaza hauna madhara kwa sababu wewe ni mtu wao, hata kama huko huko. Ndio njia pekee unaweza ukatangazwa. Sasa hivi vitu viwili vyote vinaonekana vimepata shida, na ndio maana chini ya Mheshimiwa Mbowe amejenga chama huko nyuma, ni kweli amefanya kazi kubwa, ni kweli. Na mimi nilikuwa Chadema na nilikuwa kiongozi wa Chadema. Najua kuna watu wanamsifia Mbowe katika baadhi ya maeneo. Mbowe ni kiongozi mzuri, lakini sifa zake kwa kipindi zinazidishwa. Kama ukiwepo kwenye chama unafanya moja kwa moja, unajua hili linaongezwa. Sababu kila mafanikio yaliyoko Chadema watu wanamsema Mbowe, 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 Mbowe. Lakini mimi nataka niwape watu jicho lingine. Hivi wakiulizwa waseme mafanikio ya Mbowe bila Dr. Slaa kama katibu mkuu, utatajia lipi? Kila mafanikio ambayo unayoyataja yafuatilie. Amejenga vijana wengi, amefanya hivi, amefanya hivi. Wakati huo pia alikuwa na katibu mkuu Dr. Slaa. Dr. Slaa alivyoondoka, hebu taja kitu kimoja ambacho Chadema amekipata kama mafanikio. Utatuambia uchaguzi wa Lowassa ambao Dr. Slaa ndio ameachia na ameingia mtu mwenye nguvu kama Lowassa, lakini baada ya hapo hakuna wanasiasa wapya wamejengwa tena Chadema tokea Dr. Slaa ameondoka. Lakini Mbowe alikuwepo. Hawakujenga wanasiasa wapya na hawajawahi kushinda uchaguzi mwingine tena tokea hicho kitu kimetokea. Ufuatie kwa ukaribu. Kwa watu wanaposema Mbowe ni alikuwa na mambo makubwa na mawezo makubwa, nafikiri wachambui injini iliyokuwa inapelekea sifa zionekane kwa Mbowe. Na baada ya Dr. Slaa kuondoka, ishaingia chaguzi tatu. Uchaguzi wa kwanza ni 2019 wa serikali za mitaa. Sasa CCM kwa sababu wanajua wanamudu Mbowe labda, kwa hiyo alivyoondoka Dr. Slaa wakaiogopi Chadema, wakawanyang'anya vijiji na mitaa yote nchi nzima 2019. Na halikutokea tatizo hata moja. CCM wakatawala nchi nzima, vijiji na kila kitu. Baada hapo kaja 2020 chini ya Mbowe, kutoka wabunge zaidi ya 70 wakanyang'anywa kila kitu, wakabaki na mbunge mmoja chini ya Mbowe. Baada ya hapo tumekwenda mwaka 2000 uchaguzi wa vijiji na mitaa, wamenyang'anya tena kila sehemu. Sasa hii ni ishara kwamba CCM washajiridhisha. Tukiwa na Mbowe hakuna tatizo. Akiwepo Mbowe huyu tunaweza kufanya chochote, wala hatumuogopi. Ila CCM kila wakati pakiwa na mtu ambaye anaonekana ni mkorofi, mropokaji, wanaogopa sana Chadema. Haya maneno yanayotajwa leo Tundu Lissu yote kwa anasema Dr. Slaa zamani. Slaa ni mtu mkali, mkorofi, haeleweki na yale maneno yale yale. Na kupitia hayo maneno walikuwa wanaogopa, at least baadhi ya maeneo walikuwa wanawachia, wakishinda wanatangaza. Walikuwa wafanye hivi. Sasa kwa mazingira haya, kwa sababu Mbowe amenyang'anywa chaguzi tatu mikononi mwake na CCM, inahitaji wenda wazimu kuamini kwamba akiwepo 2025 hii uchaguzi mkuu kwamba hawatonyang'anya. Yaani wenda wazimu tu ataweza kaamini hivyo. Lazima mtu mwenye akili utumie facts. Yaani kwa nini wasinyang'anye? Kama wanyang'anya 2019 hakuna kitu. Wanyang'anya 2020 hakuna kitu. Wanyang'anya 24 hakuna kitu. Kwa nini tusinyang'anye tena? Yaani kwa nini? Kwa kujibu swali hilo lazima muwape utofauti kwamba tulivyokuwa jana sio leo, na utofauti ni kubadilisha viongozi. Kwa hiyo ni sababu yangu ya kwanza kwamba kwa uchaguzi huu watu wa Chadema wanaopiga kura wabadilishe Kiongozi, wamweke Tundu Lissu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ambalo nadhani ni muhimu sana kwenye uchaguzi sana, hata kama watu walizungumzi, Chadema imepoteza hali ya kuaminika kupitia mwenyekiti wake. Hali ya kuaminika imepotea. Iwe kwamba Mbowe ni mbadhilifu kweli, kwamba ni fisadi au sio fisadi, lakini picha ya Mbowe kwenye jamii imekwisha haribika. Hizi shutuma ambazo amekuwa akitumiwa kwa miaka yote, kwa sasa hivi inaonekana kwamba ni kweli kwamba Mbowe anatumiwa na serikali ya CCM. Yaani watu wameshaamini. Sasa kwenye siasa unasikia tunaulizana eti kwamba ushahidi kwamba Mbowe anatumika. Siasa kuna kipindi hatuhitaji ushahidi. Siasa ni jambo linalohusu watu. Mkishagundua tu kwamba watu wameamini, hata kama ni uongo, inabidi kiongozi ukae pembeni, umweke yule wanayemwamini aje aendeshe yale mabadiliko. Kwa watu wamepoteza imani na Mbowe kabisa. Na chama cha siasa watu wa Chadema wanasema kwanza wewe sio mwana Chadema, mara wewe sio mpiga kura. Wanadhani eti chama kinajengwa na wapiga kura na wanachama. Na wanadhani ukubwa wa chama ni wanachama. Sio kweli. Ukiangalia juzi juzi hapa mfanyika uchaguzi wa CUF, wajumbe wa mikoa yote walikuwepo na walienea. Ukitafuta viongozi mikoani CUF wapo. Vyama vyote vina viongozi. Watu wanadhani havina viongozi, vina viongozi. Ila chama ili kiwe kikubwa na kionekane kinategemea zaidi mashabiki. Chadema ina mashabiki wengi wenye nguvu kuliko wanachama wake. Na hao mashabiki ndio wanajenga Chadema, sio wanachama.
Kwa maana
Kwa hesabu hii, Chadema imesajili wanachama 500,000 mpaka sasa ambao wapo kwenye database 500,000.
wanasema milioni 6.
Sasa nasema takwimu zao wenyewe, yani kwenye database walivyoanza kusajili wanachama, maana kuna propaganda na kitu halisi. Kitu halisi ni kile ambacho kwenye document. Kwa mujibu wa document zao, ukifuatilia taarifa za kweli kutoka ndani ya ofisi ya katibu mkuu, wanachama waliosajiliwa ni 500,000. Ndio ambao wanawatambua na ndio wamelipia kadi zao. Ukiangalia idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 60 na. Sasa mkiwa mnafanya maamuzi kwa kufurahishana watu 500,000, huku mkiwa mnasubiri kuungwa mkono na watu milioni 60 na kidogo, mtakuwa mnaendesha chama gani? Kwa lazima msikilize watu wenye nguvu nje ya chama, mashabiki, hawa diasporas, wanaharakati na watu mbalimbali. Hawa watu ndio wanafanyaga chama kiwe kikubwa. Wakielekea kwenye chama chochote kinakuwa. CUF haikupoteza wanachama pase, ukiacha ile Maalim Seif wakati anahama. CUF walipoteza mashabiki. Hata ukija hapa mjini, kwa mfano Kigoma mjini, wanachadema ni wengi sana waliosajiliwa, wengi sana. Lakini kwa nini chama hapa mjini Chadema hakipo Kigoma? Kwa sababu wale mashabiki wote wanaofanyaga hamshamsha za kisiasa wote waliondoka. Wana wanachama zaidi ya 12,000 wale written, kitu ambacho vyama karibia vyote hapa mjini havina. Lakini Chadema ni ya mwisho kwenye vyama vingine. Ina wanachama wengi lakini haina mashabiki. Siasa inaendeshwa kwa movement za mashabiki. Sasa ukiangalia mashabiki kwenye uchaguzi, asilimia zaidi ya 90 wamekaa nyuma ya Tundu Lissu. Wao wanamtaka Tundu Lissu. Maana nini? Mkimwacha huyu Tundu Lissu, hawa mashabiki wakiwaacheni, hata kama mna viongozi mikoa yote, hakuna kitachofanyika. Kwa ili chama kiende vizuri, ni lazima umchague mtu ambaye ana mvuto ndani na nje ya chama chenu. Kwa sababu siasa hamchaguani nyie, mnawategemea watu pia ambao sio wanachama wenu ndio waje waunge mkono mshinde uchaguzi. Kwa sasa hiyo ni sababu nyingine ya pili ambayo naamini watu wa Chadema kama wako serious na siasa hizi wanatakiwa kumchagua Tundu Lissu kwa mwenyekiti wao, na atabadilisha sana image ya siasa zetu. Lakini jambo la tatu kuhusu nchi yetu, hawa viongozi wa kisiasa ni muhimu pia kwa taifa. Mnapokuwa mnataka kiongozi, lazima muangalie matatizo ya nchi yenu. Matatizo ya nchi yetu kwa sasa ni yapi? Ili sasa tujiulize tunataka kuwa na kiongozi wa namna gani, hata kama ni wa chama lakini yuko kwenye sehemu ya nchi. Tatizo namba moja kwenye taifa letu ni ubadhirifu, watu kutokuwa waaminifu kwenye pesa za umma. Sasa nimefuatilia huo mjadala unavyoendelea, mnyukano, wameamua kutukanana wanavyotaka. Sijaona hata mtu mmoja wa Chadema, na wanajuana. Lissu amekaa karibu na Mbowe kwa miaka 20. Na wale vijana ambao wanatoa matusi huku chini wote wako karibu na wale watu wanawajua vizuri.
Sijaona hata mmoja ambaye amesema Tundu Lissu ni mbadhilifu au anachukuaga rushwa, hata mmoja. Lakini Mbowe hatujathibitisha, ila amesemwa. Ila huyu hata kwa uongo hakusemwa. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba Tundu Lissu kwenye eneo la usafi hakuna mashaka. Na niwaeleze wanachadema kwa uzoefu wangu mdogo, kiongozi anayekataa pesa, yani kiongozi wa kisiasa, ukiishinda tamaa ya pesa utakuwa bonge la kiongozi, aidha unataka au hutaki. Anguko namba moja la viongozi wazuri ni tamaa ya pesa. Sasa Tundu Lissu amethibitisha kuishinda hiyo tamaa. Na unaweza kufanya research ndogo ukaona Tundu Lissu ni msomi mkubwa sana kuliko hao wote ambao yuko anapambana nao pale. Lakini fuatilia, Lissu ameshakuwa mbunge kwa vipindi viwili, japo kimoja akimalizia, sawa, ndio alipigwa risasi. Lissu ni mwanasheria mkubwa, anafanya kazi ya wakili kwa miaka mingi. Lakini kila mtu ambaye yuko karibu na Mbowe eti anaonekana ni tajiri, Lissu ni maskini. Hivi unaweza kujiuliza swali, maana yake ni nini? Yaani hadi Wenje anaingia Chadema, amechoka kabisa, anakuwa mbunge kwa kusaidiwa. Ila ndani ya muda eti na yeye anasema na yeye ni tajiri, lakini Lissu ni nini? Ni maskini. Kila mtu pale akiwa karibu na Mbowe anasema mimi bana, Lissu maskini, ndo tatizo ni maskini, maskini. Najiuliza huyu jamaa anaanzaje kuwa maskini? Amekosa sifa gani ambayo hao wanayo? Ukijiuliza sifa unaikosa. Je, Lissu angetaka kuwa tajiri mkubwa leo hivi akaamua unge mkono wa harakati za CCM kutufanyia unafiki, Lissu angepewa shilingi ngapi? Sasa kama amekataa hizo hela, mtu anayeshinda tamaa ya pesa, yani watu wote wanatamani hela, mpaka wanaume wameamua kuolewa kwa sababu ya hela. Ila mwanaume mmoja anasema mimi sitaki kuchukua hizi hela zenu, kama mnataka kunipa hela nipeni haki yangu. Anakataa mabegi ya hela kwenye kipindi kama hichi tulicho nacho. Alafu mtu kama huyo eti tusimchague au hao Chadema wasimchague, itakuwa ni tatizo labda la Mwenge, kwa sababu Mwenge nafikiri ni tambiko, kwa hiyo linaharibu akili za watu. Lakini kwa akili tulivu kabisa eti unamwacha. Sasa hoja ni nini? Yaani hoja ni nini unamwacha eti Tundu Lissu sio kiongozi wako? Watu wengine wanasema anaropoka, anaropoka. Unajua mtu mwenye siri 800 akitoa siri mbili unaweza kadhani hana siri. Lissu anajua mambo mengi sana. Na kwa wale watu ambao wanasoma habari za kijasusi, kila taasisi ya kijasusi kubwa duniani huwa inaenda baada ya muda inatoa baadhi ya siri ilizokaa nazo. Mimi nimewahi kusoma taarifa moja ya CIA, wanaonyesha jinsi walivyotaka kumpindua Nyerere. Imetolewa na CIA wenyewe. Wanataka kumpindua Nyerere, lakini wakasema sasa tunampa nani? Mchoro wote umekamilika. Zile siri zote wamezitoa. Kuna siri kubwa kama hizo. Lakini sasa kwa sababu Watanzania hawajui, ukitoka neno ambako alikuwa amejificha, wanasema hana siri. Hiyo ni utaratibu wa kawaida wa kijasusi. Kuna muda baadhi ya taarifa unayotakiwa uzitoe. Hiyo ni kawaida kabisa. Na Lissu Omba amesema kila kitu. Amesema kidogo sana. Hata mimi ninayojua, ambao najua Lissu anajua zaidi ya haya. Wala hajasemwa. Kwa Lissu ni mtu sahihi sana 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 kwa kiongozi wa Chadema. Na mimi nasema kwa sababu moja tu kwamba Chadema ikiimarika, ikasimama imara, ni usalama wa vyama vyote vya upinzani. Chadema ikiharibu, vyama vyote vya upinzani vitapata shida. Hata kama wewe sio Chadema. Wakipata kiongozi mbovu, vyama vyote vya upinzani vitapitia hali mbaya sana. Ila wakipata kiongozi mzuri, walau upinzani unaweza ukaimarika. Ndio maana kila mtu anayetamani kuona upinzani unaimarika anauingilia uchaguzi wa Chadema bila kutaka, kwa sababu ya kuangalia future ya upinzani wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo kwa uchache sana, kwa sababu sifa za Lissu ni nyingi, kwa uchache sana ambao mimi nadhani Chadema wanapaswa kuhakikisha kwamba Lissu anakuwa mwenyekiti. Lakini hoja ya mwisho ndogo, bwana ni mengi lakini nimalizie ili wengine waongee, ni muda. Muda nao ni hoja. Mheshimiwa Mbowe, tokea mimi niko Chadema, katika hoja ambayo tuko tunapata shida kuzijibu mitaani ni muda mrefu aliokaa Mbowe madarakani. Yaani mkizungumza demokrasia mtu asiseme anza kuhesabia. Sisi alikuwepo si Mwinyi, akafuata si nani, akafuata si nani, akafuata sasa hivi tuna marais sijui wenye viti watano si wangapi. Nyie ni yule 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 yule. Unaona hiyo hoja ilikuwa inatuletea ugumu sana kujadili. Ili kuwapa urahisi watu wa Chadema na wenyewe kujadili demokrasia kwa uhuru, Mbowe inabidi aondoe hichi kikwazo. Miaka 20 ni mingi sana. Na dunia inaamini.
Ukikaa kwenye mamlaka miaka 10 mfululizo, wanasema uwezo wako unapungua sana kuelewa hali halisi ya kule chini. Ndio maana waliweka miaka 10, wengine wakaweka 8, ikimalizika hapo ondoka. Ila wale ambao wanataka uendelee, labda leo Mbowe angetakiwa aondoke, aende kwa kiongozi wa tawi au wa kata kwa miaka 5, afu arudi kule juu ili awe anajua mazingira kule chini wakati akuja huku juu. Kwa miaka zaidi ya 20 Mbowe hajui kabisa watu wa kata wakoje, hajui kabisa matawi yakoje, kwa sababu hajai kuyaishi kwa miaka zaidi ya 20. Mwanadamu yote kaa miaka zaidi ya 20 kwenye kitu kingine huwa hichi anasahau. Hata wabunge wetu anatoka hapa ni maskini mwenzetu, akikaa miaka 5 10 anaanza anatusahau, hajui tulivyo. Ndio mwanadamu alivyo, kwa sababu amekaa nje na sisi kwa miaka mingi. Kwa hiyo inabidi atoke akae pembeni, au kama anataka kurudi haje akae huku chini, baada ya awamu nyingine ndio arudi huku, ameshapata nafasi ya kujifunza hali watu wangu wa sasa wakoje. Lakini miaka 20 upo, unataka tena uendelee. Alafu anasema eti kuna kitu anataka kusukuma, eti umwachie akisukume. Kitu gani ambacho umeshindwa kusukuma miaka 20? Na kasumba mbaya, as I conclude, kasumba mbaya Tanzania, kuna vitu ambavyo mvisome culture Tanzania. Culture. Chadema waepuke hii culture. Utamaduni wa siasa Tanzania za upinzani, mwenyekiti yoyote anayekisaidia chama kwa sababu ya ubinafsi huwa haondoki mpaka amekiua. Kuna huo utamaduni. Mtu anapambana mwanzo, anakuza chama kinaimarika, muda wa kutoka ukifika anaona wivu, hatawaachia hawa ndio enjoy chama kikubwa, ngoja nikomae. Anakomaa, kikisambaratika kikaisha, ndo watu wanakuwa hata hawataki tena kuendelea naye au vinginevyo, anaweza kaondoka. Sasa Chadema ambayo ameshaipandisha imefika pazuri, japo imeanza sasa kushuka. Wasipomtoa sasa ataishusha zaidi, kwa sababu ndio viongozi wa Tanzania walivyo. Nenda Kafu, nenda CUMD, si nenda hiyo ya Cheo, vyote vyama vishainuka. Walioviinua hao walikaa mpaka wakaviua. Sasa simwachie Mbowe eti ameshakiinua, ambakisha nafasi moja ya kukiua. Sasa wakimchagua, maana yake umempa nafasi ya kumalizia kile kitu cha pili ambacho kinafanywa hapa Tanzania. Unakuuza chama afu unakiua ndio unajiondokea. Sasa usimruhusu akaendelea ili atimize haya kuua. Aisha ikuza kimefika hapo inatosha, awaachie wengine wasonge mbele, maisha yaendelee. Asante sana ndugu mtangazaji.
Unajua watu wengi wamekuwa hawavunji hoja zinazohusiana na Mbowe, kwa sababu Mbowe wanaamini kabisa na wao wanakiri kabisa kwamba Mbowe ni kiongozi ambaye amekiinua chama na amekipandisha kwa kiwango kikubwa sana, lakini hawaonyeshi kwamba, wanaonyesha kwamba Mbowe amekaa muda mrefu na nini. Aya, katiba inasema nini? Katiba ya Chadema inasema kwamba Mbowe, yani Chadema wataingia kwenye uchaguzi baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5 anachaguliwa tena. Baada ya miaka 5 anachaguliwa tena. Lakini Mbowe amekuwa akiingia kwenye uchaguzi, haingii peke yake, anaingia na wagombea wenzake. Umenielewa? Anawashinda kwa uwezo ambao alionao sasa. Umenielewa? Sasa unapoanza kuzungumzia kwamba abayo Tundu nani Lissu sijui nini, hawavunji hoja za Mbowe na hawaonyeshi kwamba Tundu Lissu huyu akiingia madarakani atakijenga chama kwa namna gani? Kwa malengo yapi alionayo? Akiingia kwenye madaraka hayo, tukimpa wenyekiti atakijenga chama kwa namna ipi? Hawajaonyesha. Umenielewa? Mimi naweza nikakuonyesha chama ni kama nyumba. Nyumba unaijenga, unajenga nyumba inafikia kwenye foundation, unaweka, unaparua sasa. Sasa chama kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekijenga chama kimefikia kwenye foundation, halafu anakuja Tundu Lissu anasema chama tumekijenga, nyumba tumeijenga, tuhamie kwenye nyumba ambayo hawajaimalizia ujenzi, yani hawajaiparua, hawajaipaua. Umenielewa? Wanataka kuhamia kwa nyumba ambayo haijaisha. Ndio mawazo ya Tundu Lissu. Mbowe anaonyesha kwamba Tukihamia kwenye nyumba, hatuwezi tukahamia kwenye nyumba ambayo haijaisha, bado iko kwenye foundation. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba Mbowe bado ni kiongozi mahiri. Hebu angalia mtu ambaye amekaa jela karibu miezi 8. Umeona? Pamoja na misukosuko ambayo ameipitia Mbowe, ni mtu ambao ni jasiri. Huwezi ukapata kiongozi kama Mbowe jasiri. Unajua kwenye chama misukosuko wanaokumbana nayo kupitia serikali au Chama cha Mapinduzi, acha sio mkriti wa hatari, ni mkriti wa baraa. Sasa kulingana na Mbowe jinsi ambavyo anavyojijenga na anavyojiimarisha, kwa sababu hata ukijitenga na mahusiano ya CCM kwamba nao niache urafiki tujenge uadui, utaendaje? Utajengaje siasa kwa chuki, kwa uhasama? Kwa Mbowe anaona siasa za chuki na uhasama hazifai, twende kwa maridhiano ili tufike bana. CCM tuende hivi, Chadema CCM nao wanaza Chadema twende hivi. Umenielewa bana? Kwa hiyo ina maana kwamba Chadema bado kiongozi Freeman Mbowe ni kiongozi mahiri na bado anafiti na bado ana uwezo wa kuongoza Chadema. Umenielewa? Kwa sababu hao watu wanaosema oh, Mbowe akiitisha maandamano kwamba watu hawaendi, aya, mbona Mbowe ameitisha maandamano na watu wameandamana? Umenielewa? Chadema imejengwa, ameijenga Chadema ana muda wa miaka 20. Lakini sio hoja kwa sababu katiba yao inamruhusu kugombea wakati wote kila baada ya miaka 5. Umeelewa? Kwa kila baada ya 5 Mbowe anaruhusiwa kugombea na yeye, na ndio maana ametoa nafasi. Bana, Lissu amegombea, yule mwingine amegombea, yeye amegombea, umeelewa? Kwa wanaogombea ni wengi kwenye nafasi ya uwenyekiti. Kwa hiyo washindane kwenye boksi, wasimshambulie Mbowe. Mbowe aonyeshe huruma, amhurumie Lissu. Ebana Lissu, ebana njoo. Tuingie. Wewe unasema bana mimi nimechukua rushwa. Li mama nani Rais wa Jamhuri ya Muungano amenipa noti, mlungura nimepewa, sijui nini, umeonyesha picha zote. Kawashawishi wanachama kwenye chaguzi wane ebana wanachama ebana, sasa tunaingia ulingoni. Ebana, onyesha kwamba ebana mimi ni hivi, wewe ni hivi, bila kutukana. Kwa nini unaendesha chaguzi kwa matusi, kwa kumshambulia kiongozi mwenzako? Kwani wakati anafanikiwa Mbowe kukipandisha Chadema, yes alikuwa makamu mwenyekiti. Mafanikio si wameyapata wote? Ni sawa na wewe nyumbani kwako, mafanikio ya mke na mwanaume yuko nyuma yako, mafanikio ya mwanaume mwanamke yuko nyuma. Sasa wewe uwezo ukasema kwamba nimefanikiwa, nimejenga gorofa. Aya, nimejenga gorofa peke yako, wakati mke wako naye alijifunga mkanda, alilala njaa kwa ajili ya wewe kujenga. Kwa huwezi ukaonyesha kwamba wewe sijini. Wote wamefanikiwa kwa pamoja, bado waendelee. Mimi ninachoshauri waendelee kumwamini Freeman Mbowe, aendelee kwa kiongozi, wamwache kwanza apige kazi, wavumilie, baadaye huko atawaachia. Kwa mimi niishie hapo.
Kwamba katika chaguzi hizi ambazo tunazisikia sasa hivi zinaendelea na tumesikia maneno yakirushwa pande zote mbili, kwa hasa mahasimu hawa wawili, nikizungumzia Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe. Baada ya uchaguzi huu wa tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza, chama kitabaki katika hali gani?